Mtwara. Hali ya sintofahamu imeibuka katika kijiji cha Komoro, manispaa ya Mtwara Mikindani, baada ya bibi mmoja anayefahamika kwa jina la Aziza Yusufu kudaiwa kumtesa kwa nguvu za giza mtoto Samira Jafet mwenye umri wa miaka 10 na kumsababishia maumivu makali. Sintofahamu hiyo imemlazimu mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda kufika katika eneo hilo na kuwaondoa wananchi waliokuwa wamekusanyika na kuwataka kuwa watulivu wakati serikali ikilifanyia kazi swala hilo. Martina Ngulumbi anatujuza katika taarifa hii.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hii ndiyo stahili ya kutembea ya mtoto Samira Jafeti anayedaiwa kuteswa kwa nguvu za giza na kumsababishia maumivu kwenye kiuno na kushindwa kutembea. Rehema Damasi ni mama mzazi wa mtoto huyu.
Mpaka kufikia leo hii mwezi wa tatu kwenye tarehe 10 na mtoto mwenyewe ndo anazungumza kwamba mama, usipate shida kunipeleka mimi hospitali, kunifanyia madawa, mnaniumiza tu. Mimi mtu fulani ndo alioniumiza. Mtu fulani eh. Sasa mtu fulani huyo vipi? Asema alikuwa ananichukua kwa mazingira ya kichawi, ananifundisha, ananichukua, napita naloga naye, ananirudisha, ananichukua, napita naloga naye. Kuna vitu baadhi alinituma kupitia kwa bibi yangu, nikavichukua vile vitu nimpelekee. Kwa hiyo nilivyokataa mimi nikaona vile vitu vya hatari, nikaogopa. Nilivyokataa ndo akasema ananipa adhabu.
Shutuma zinaelekezwa kwenye nyumba hii ambayo anaishi Bibi Aziza Yusufu anayedaiwa kufanya kitendo hiki.
Shutuma zimezipata, lakini katika kuzipata hizo shutuma ndani yake hakuna ukweli, kwa sababu sisi hatukufuatana nao wao kwa waganga, wao ndio waliokaenda kwa mganga, kaonekana huyu bibi ndo anamtesa mtoto. Kwa hiyo sisi hatuna uhakika na swala hilo, na sisi hatulijui.
Majirani wakazungumzia tukio hilo.
Huyo bibi amponye huyo mtoto, basi yani ndio usalama utapatikana.
Uchawi uachwe, ndo maoni yangu.
Taharuki hiyo ikamfanya mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda akiwa na kamati ya ulinzi na usalama kufika katika eneo hilo.
Tuwe na subira, jambo hili liko mikononi mwa serikali, tunalifuatilia kwa makini kwa sababu ni jambo linalogusa usalama wa umma, ni jambo linalogusa mahusiano kati ya jirani na jirani, ni swala linalogusa uhai na afya ya mtu. Kwa hiyo tunalichukulia kwa upekee wake. Niwatake muwe na subira, limeshaingia kwenye mikono sahihi, tutalifanyia kazi hospitali na hata majirani. Pale utakapotakiwa taarifa yoyote, naomba tutoe ushirikiano.
Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Na mtazamaji, shukrani sana Martina Ngulumbi kwa taarifa hii. Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu habari, tukusomee maoni yako ambayo wewe umetutumia kuhusiana na taarifa yetu ya habari. Tuanze na Henry Yothan wa Green City Mbeya. Anasema ni wito mzuri kutoka kwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto kwa kuwataka wananchi kuunga juhudi za serikali kukabiliana na ugonjwa hili hatari la korona ambalo ni tishio kwa sasa duniani. Ndivyo ambavyo Henry Yotham ndivyo alivyoandika. Tuangalie Lewi Samuel kutoka Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Anasema kwa upande wangu naona ni jambo zuri, kwani elimu zaidi inahitajika ili kukabiliana na ugonjwa huu. Ndivyo ambavyo Lawi ameweza kuandika. Tuangalie Hussein Sadiki kutoka Chole Mafia. Mafia anasema wakazi wa Nzega na Tabora, yote fuateni ushauri wa wataalamu ili kupambana na janga la korona, na pengine kukiwa na wakaidi huenda watasukumwa ndani. Ndivyo ambavyo Hussein ameweza kuandika. Tuhitimishe na Bilal Saidi kutoka Kigoma. Yeye anasema kama halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji zingeweka mkazo kwenye bodi za ardhi, serikali ingepata mapato makubwa sana. Kauli ya naibu waziri iwe chachu ya kukusanya zaidi. Ndivyo ambavyo yeye ameweza kuhitimisha huyu Bilali Saidi. Na mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari katika habari za kitaifa, tuangalie tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea katika habari za mataifa mbalimbali. Endelea.